Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema kwamba ameshazungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin kwa njia ya simu juu ya suala la Ukraine. Trump amesema amezungumza na Putin kuhusu Ukraine, ambapo rais huyo amedai kwamba katika kipindi hiki ameshazungumza na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kwa njia ya simu, kwa mujibu wa gazeti la New York Post. Kremlin bado haijatoa maoni juu ya madai hayo. Rais wa Marekani ambaye ameapa mara kwa mara kumaliza mzozo wa Ukraine haraka, alisema hayo katika mahojiano na jarida la Air Force One siku ya Ijumaa, ambalo limechapishwa siku iliyofuata. New York Post hata hivyo haijatoa nukuu zozote kutoka kwa simu inayodaiwa katika mahojiano yake na Donald Trump. Alipoulizwa ni mara ngapi alikuwa amewasiliana na Putin, alisema bora nisiseme. Rais wa Marekani aliliambia jarida hilo kwamba anaamini kuwa mwenzake anataka kusitishwa kwa uhasama, anataka kuona watu wakiacha kufa. Trump alisema watu wote hao waliokufa, vijana, watu wazuri, ni kama watoto wako, milioni 2 kati yao, na bila ya sababu, haiwezekani, lazima tusitishe mapigano, anasema rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump. Kulingana na gazeti la New York Post, alitoa matamshi hayo akiwa ameandamana na mshauri wa usalama wa kitaifa Mike Waltz, na alipokuwa akizungumza alibainisha kwamba wacha tuendeleze mikutano hii, wanataka kukutana kila siku, watu wanakufa, ripoti hiyo ilisema kupitia gazeti la New York Post. Hata hivyo, miongoni mwa taarifa ambazo zimetolewa na vyombo vya habari vya Marekani ni kwamba Rais Donald Trump wa Marekani atakutana na Volodymyr Zelensky wiki ijayo, lakini pia baada ya hapo atakutana na rais wa Urusi Vladimir Putin kwa ajili ya mazungumzo. Hata hivyo, inasemekana kwamba huenda katika kipindi cha mwezi huu wa pili ama watatu ni muda ambao mazungumzo ya kumaliza vita yanaweza kukamilika. Trump amekuwa akisema mara kwa mara alitaka kukutana na Putin ili kujadili suluhu la mzozo wa Ukraine. Moscow imesema iko tayari kwa mazungumzo hayo, huku msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov akithibitisha Jumatano ya wiki hii kwamba Urusi na Marekani zimekuwa na mawasiliano kati ya idara binafsi na kwamba hivi karibuni zimezidi, bila kutoa maelezo zaidi. Wakati rais wa Marekani hajaweka wazi mpango wake wa amani, inasemekana unahusisha kusitishwa kwa mzozo katika mstari wa mbele kwa sasa, kuanzisha eneo lisilo na jeshi linaloshika doria na wanajeshi wa Ulaya na kusimamisha Ukraine kujiunga na NATO. Urusi imeondoa kusitishwa kwa mzozo huo kwa muda, ikisisitiza kwamba suluhu lolote linalowezekana lazima litambue ukweli wa eneo lililo chini ya Urusi na kuona Kiev ikijitolea kutoegemea upande wowote na kuachana kijeshi na kufunzwa na watu wa NATO na kwamba haitajiunga na NATO. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.